Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, one man army. Karibuni sana kwa wote ambao wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wamefanikiwa kuchukua kaskazini mwa Minembwe, huku mapigano yakiwa katikati ya Minembwe kwa lengo la kuchukua Minembwe yote nzima. Na hivyo hivyo pia huko mkoani Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefanikiwa kutoa gala kubwa, hazina kubwa ya CRP ya Thomas Lubanga. Gala hiyo, hazina hiyo ambayo iko na silaha nzito nzito, mabunduki za kutosha, marisasi za kutosha. FARDC imefanikiwa kwa kiwango kikubwa, unasikia, kiwango kikubwa kikubwa mno kuchukua hizo gala. Ni jambo la muhimu sana na ni jambo la kupongeza. Utafahamu tu kwamba CRP, ukisema CRP unasema M23, ukisema CRP unasema Twirwaneho. Unaona gala kama hili hili na ndo hili hili ambalo pia M23 walikuwa wanatumia Minembwe. Kwa hiyo majeshi ya FARDC Minembwe walifanikiwa kuwapiga vibaya mno vita ambayo ilianza juzi jana Musantre ya Minembwe. Hivi maeneo yote ya Sud Est ya Minembwe iko mu mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo. Kinachofanikiwa sasa hapa, kinachosubiriwa tu ni hile kwenda na maliza maliza kazi kidogo kidogo, na nafikiri mambo yatakuwa ya kule mazuri. Kwa nini tunatakiwa kuweza kuwa na moyo na nguvu ya pamoja? Leo hii ambayo niko naongea hapa tarehe 5 za mwezi wa 3 2026, operesheni za kiwango cha juu ambazo ziko zinafanywa na FARDC na Wazalendo zimekuwa zinaleta matunda makubwa sana. Upande wa Runingu tokea jana na milima yote ya juu pale ya Mwae Plateau, majeshi ya FARDC na Wazalendo wamefanikiwa kuwapiga vibaya mno M23. Walitakiwa walikuwa na mipango ya kusema kwamba wapeleke silaha nzito na risasi maeneo ya Minembwe kwenda kurenforce Twirwaneho. Unaona hivi Twirwaneho hawana tena hawana pa kushika pa kukamatia, hawana pa kukimbilia. Sasa msaada pekee ambao wako nasubiria ni kutoka huku chini ndo uwafikie. Aya, na sisi pia tuko makini katika kuziba hizi njia, au washenzi wasipate jinsi ya kuwa napandisha silaha huku chini na huku juu na risasi. Ndio maana unaona sasa hivi hali imekuwa ni ngumu sana kwa M23, kiukweli wanapata shida sana. Nashukuru sana kwa ndugu yetu ambaye yuko Bukavu. Yeah, nashukuru sana. Nafikiri sasa hivi kifua changu, mafua yangu sio makubwa tena. Bwana, nimetumia ile dawa ambayo uliniambia bwana. Nimenunua vile vitu na nimetengeneza dawa. Kiukweli naona inaanza kunipa matumaini. Sababu leo asubuhi bwana, asubuhi yaani nilishindwa hata kufanya matangazo asubuhi kwa sababu mafua yalikuwa yamebana mapua, sauti ilikuwa imenyongwa kweli kweli, na unajua tungevuruga tu, kwa hiyo ikabidi tupotezee kwanza, sema ngoja tu recover kwanza, alafu mambo mengine yaendelee. Nafikiri ni jambo la heri sana, na nashukuru kwa wote ambao mko naendelea kutuombea Baraka1 TV. Ndugu zangu kokote ambako mko duniani, kiukweli shukrani zangu za dhati zije kwenu. Kama jinsi mnavyokuwa mko mnaona, hiyo ndio gala kubwa ambayo M23 ya CRP ya Wakina Thomas Lubanga walikuwa wameweka silaha zao. Kwa hiyo sasa hivi kazi kwao imekwisha. Ehe, kazi imekwisha. Kitakachofuata hapa sasa hivi ni FARDC tu kuendelea kuwametrize na makundi mengine yote kokote ambako yanapatikana lazima yatakuwa maîtrisable na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri tuendelee kusikiza mitazamo yetu kutoka wananchi, na kipindi hiki pia, ndugu zangu, niwakumbushie tu kwamba ni kipindi ambacho tunakuwa tuko na nafasi ya kupea nafasi watu mbalimbali kwa kutoa mitazamo yao mbalimbali na hivyo inakuwa iko inachangia kuweza kuamsha hisia na kufanya pia watu wakuwe na nafasi muhimu ya kusema kwamba inabidi tuchangie. Kama mimi sikuchangia, nani mwenyewe atachangia? Kuchangia mawazo, mitazamo, namna ya kufikiria ili tuweze kusaidia nchi yetu. Na moja kwa moja tusikilize wananchi wana mambo gani.
Na pia taarifa hizi zote za Ituri tutazipata vizuri kwenye matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV asubuhi, ambako tutaungana na luteni msemaji wa jeshi la Ituri ambaye ni ndugu yetu huyu bwana Jules Ngongo, atatupatia mafasirio zaidi kwa yote ambayo yalifanyika huku maeneo ya Ituri.
FARDC! FARDC! Osakana. Yango wana. Alors, bobimisa Bobimisa Botiango pembeni.
Bimisa boye. Zela. Bimisa boye. Oyo eza na bamission na kati.
Ok. Vraiment. Kotraumatize yango te bombe.
Bimisa nano oyo. Bimisa nano pembeni. Lengo.
Lengo, lengo, toka kupitia hapa. Hakuna fimbo. Hapa kuna tena.
Il faut filmer nga. Bo otindela nga mpe.
Wow.
Suka! Suka! Suka!
Ours!
Noir! Ours noir!
Caché!
Mpona komatisa.
Kuya na hii hapa tunachia ndani manachia kule na. No no. Baya kotoyo. Bamosusu na kati ya nani?
Oui.
Makambo yango yango oyo. Yango oyo. Mission spéciale. Réussi.
Esili.
Yango
wana. Wana boulot esili.
Mission spéciale. Réussi. Réussi.
Si, si.
Oyo eza équipe ya makasi. Oyo eza équipe ya makasi.
Emonani, emonani.
Oyeba biso ke tozali.
Bango moko nde bakoka son.
Jambo tena Papa Rajabu, Mtoto yangu mzee wangu Asuma miona jitapaka. Oh my God, tena cheka kwanja. Nayua tunataka kwa siku moya Mubembe enda kasimame kwa president ku Kongo. Mubembe akasimama kwa president, ile magungu yote haitasimama tena ku Kongo. Shi leo tuko na Mkasai, kama leo tuko na Mkasai Mubembe, niliona pesa yake moja ilitoka, sijue kama balita ni ku Tanzania. Nilikuwa fataka Mtanzania, Batanzania bamoya balikuwa naitaka mzee wa Chilembe na kama na nani banaongea, nilikuwa fataka bale batu sana. Sasa tangu hii vita sibasikia yake tena, Njo ile tunataka siku moya Mubembe enda kaikale president ku Kongo juni Bakasai badingia Hippolyte Kanambe adingia mujina ya batoto wa Manyema. Asema oh, Sifa ni mtoto wa Manyema. Na sijuwake ule Sifa kani mtoto wa Manyema. Ule Sifa na mie na baba bangu mie village moya. Ukaenda kuona barabara ya kutoka kwenye ule Sifa kwenye alizaliwa, hakuna hata barabara. Kwenye kuwa ule Matata Ponyo anasema ye ni mtu wa kule. Kila siku natafutaka hata nimero ya Matata Ponyo, hakuna barabara. Ukaenda kuona Bahemba, uone Muhemba Adingia haiko president, lakini wanatumika kuwa pale kama ni banani sijue, kulikuwa ba Maloba Ndiba, Bakufi Kilanga, eh? Leo ukatoka ukaenda ufike Mambwe, utaenda Makutano, utaenda Kayanza, utaenda Kundu, utaenda Ilunga, ni migini ya Bahemba ile niko na kutai. Ukaona majabu gisi bale batu balitoka Bahemba balikuwa baendaka kushota mai mbali, lakini balitoka banakuya banaingiza, banaenda kubambia mupike mabriki, bakapika mabriki, muchome mabriki, bakachoma mabriki. Bale batu balifika banajenga mugini wabo wote na mabriki ya kuchoma na manjanja, bakiwa na mamisumari bakabatili kubaingizia maji, kubaingizia mamile, kubapelekea matraktera kudima mashamba. Sio ba president, ni ule bumbafu Matata Ponyo. Tunasikia dibaka Frank hata village natali yetu hakuna hata kitu, watu wanateseka tu. Ule Sifa Mayani anasema ni mutu wa kule, aki ukaona barabara kwenda kwabo na Sifa ni matope kwa matope, hata gari haifikaki. Ni batu gani leo ukute pale Mbulula mpaka Makutano balijenga hopitale mkubwa, banasema bakutoka huku bakutoka huku, tunamijengea, hatutaki mtu vote, hatukwe kwa ajili ya kusema sie tunapenda tukue banani, sie tunakia kumijenge ibaki souvenir kwetu, njo tunaonaka. Lakini ukaona Matata Ponyo hakuna hata souvenir adiacha. Ukaona Sifa hakuna hata barabara adijenga, anasema mie njo nilizala ule kama Hippolyte Kanambe mwenye balimuvalisha, akasema alikuwa mtoto yake, kwa kusema atasema oh, unitengenezea hata barabara mtoto wangu ya kutoka kwetu, hakuna ule Sifa. Lakini utamuona pale banaenda kuikala kule kupodi ya kama wapi kwenye beko na dima mama shamba kule, anacha kudimisha mashamba kwabo. Ah, ni hatari kweli mtoto wangu, tuko tuna kilio kikubwa kia tutasabwaka juu ya Kongo. Tunasema banduku yetu balikufa. Ukona leo Ukraine banduku abo balikuwa nakufa, balikuwa nabandika majina, balikuwa naenda fufula maiti banaenda kubazika. Shie banduku yetu banabakidia mubulongo, hatubayuwake majina, hatuyuwake ni banani. Na mtoto wangu Mulebwa hakufufuliwaka, alibaki mubulongo kama didizikaka, kama vile balimwambiaka atakudiwa miguu yake na imbwa. Shepataka habari ni maneno nanipaka sira juu ya Kongo. Ukafika pale Lumfukwe, nyuma ya Lumfukwe pale Kalemie, kanisa Katolika, babijana mingi baliuiwa pale, na mwe balikuwa naita chinja chinja mumufereji, sijua ile maiti kama ilisabiliwa. Kuko tena parti ingine ya pale Kulumfukwe balikuwa naenda kama kushotaka mai, maiti iko pale tele kwa tele, haiwe kama ililokotewaka. Ukafika Kalemie pale pa Monima penye pa kwaka Monima pale katedrali ya Katolika hivi peko kilalo pale, maiti ya babijana mingi ilitupiwaka pale, hatijue kama ile maiti ilihesabiliwa. Kongo tunasema ni 20,000. 20,000 kweli benye balizikiwa bazima, bana batiliwa banaume na banamuke, banamimidiwa bulongo. Eske ile maiti ilifufuliwaka? Tukahesabia sema ni 20,000. Oh my God. Ah, nasikia kabuchungu sana juu ya ile Kongo yetu. Labda batu batasema juu niko huko nje niko napata ile kinywa kusema. Nasikia kabuchungu juu ya Kongo. Mkamate ile magungu yote mwifyeke, mtoshe, mtupe. Hapana kuacha tena ile magugu ku Kongo. Akusema mwenye mulenge, mwenye mulenge arudi kwabo Rwanda.
Mushike gisi beko natuambia abo balitoka Misri, abo balitoka nani Somalia, batakia kakamata ile Kongo tukaiacha tena, ni magungu tukingaki nacha Mkongo. Ah, siku mwema baba, tulikulombaka nimero yako ya M-Pesa, autakaki kututumia, utasema tuko na kuuza.
Jambo jambo bwana mtangazaji, habari za siku mingi. Basi nakutakia asubuhi njema kutoka Goma. Mimi nafataka information yako ya asubuhi, mchana saa 6, saa 9 na saa 12 za jioni. Bo bwana mtangazaji, ingawa nimekutumia hii message, unaona jana saa 12 hiyo niliweza kufuata information, débat ilikuwa mrefu kusema eti oh, walimaliza tena formation Rumangabo chanzo oh, kama mia ngapi, kama mia, kama 1500. Bwana mtangazaji, hiyo ni uongo mtupu. Samahani, hiyo ni uongo mtupu. Hawa watu sie tunaofataka nyayo zao sana. Ukiona vizuri huku wanafanya juma haliwezi kuisha kufanya mitingi. Naweza kusema hata mjuma unaweza sikia wanafanya mitingi hata mara 4, mara 3 kwa juma, na mitingi yao ni kutafuta wanajeshi, donc inakuwaka ni sensibilisation kwa wakaaji. Bwana mtangazaji, na kuhakikishia kuwa hawapatake tena hata na mutu huyo mmoja, lakini wanaposema wanamaliza formation, sisi tunashangaa sana. Ukiangalia Rutshuru, Masisi, Goma, hakuna hata mtu mmoja ambaye angala anajitolea eti anaenda jeshini, hakuna. Mbinu zao tu zimebaki tu hizo hizo tu. Majeshi yanatoka Rwanda yanavuka na miguu manjia njia tu za manjia njia tu, hawatapita kwenye barrière, wanavuka na miguu, wanaweza vuka na miguu, wanavukia Rumangabo, wanaweza vuka na miguu, wanavukia Chanzu. Wakishakuwa pale, effectif inapoenea yenyewe wako wanatayarisha, ndipo nasikia wanasema watu ota wamemaliza formation, watu ota wamemaliza formation. Hiyo ni uongo bwana mtangazaji. Kitu kimoja na hiyo mbinu wamekamata ni mbinu ya kuinfiltrer Munyarwanda ndani ya Kongo. Hao wanapoingia wanawaita eti wa AFC, wa AFC haiko tena wa M23, wanawaita wa AFC. Wakishawaita wa AFC, watu watazani kwamba eti labda hiyo ni ukweli. Ni uongo, ni uongo, ni uongo mtupu. Hiyo ndio mbinu ambazo sasa wamekwisha kukamata. Kitu ingine nitafuta kusemea bwana mtangazaji, sababu jana hiyo saa 12 na ikiwa mulikigusia sana juu ya hawa watu ambao wanakamatika mateka siku kwa siku. Ninapoona munawaprésenter, mi naona mara mingi si Watusi, Wengi wao utasikia o ni Wakongomani, o wanatoka Goma, o wanatoka Rutshuru, o wanatoka Masisi, o walinikamataka par force. Bwana mtangazaji, hao watu wanapenda kumaliza population congolaise. Kwa nini hao tu ndo watu wanapendaka kutia tu mbele ili wamalize? Kitu kingine nitafuta kusema, munapowakamata wamoja wanasema oh, walinikamataka par force, oh, vilikuwaka hivi, lakini kuna wale wengi ambao wanasema uongo. Ndio tunajua kuko FARDC yenye iliwezaka kwenda kwa hiari yao na kuko wale ambao walikamatiwaka mateka. Ndio sasa munapowakamata, o walinikamataka par force, wanapojiripoti, o walinikamataka par force. Bwana mtangazaji, ukiangalia kote FARDC haiko wengi ambao ndio kuna wale ambao walikamatiwa mateka, kuna wale ambao walijibeba kwa hiari yao wakati walisikia eti no M23 ayo inapokeza jeshi dola 500 kwa mwezi. Wamoja wamoja wakajipakula ndani ya FARDC wakajibeba kwenye M23. Walipofika kule mshahara haikuwaki, wanaanza juta, ah, tulifata nini ndani ya 23? Alors kuko wale, kuna wengine sasa ambao wa vijana wengi Masisi, Rutshuru, zaidi wengi Masisi, Rutshuru ambao walijitoaga wengi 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 wakaingia ndani ya jeshi kwa hiari yao. Sasa nao wanapokamatwa mateka wanasema oh, walitulazimisha, oh, walitulazimisha. Kuna wengi kati yao ndani ya FARDC, ndani ya wa vijana wa raia wanaanza kusema uongo. Ilikuwa inalomba mimi kwa hiari yangu, wale munapowakamata mateka, kwa sababu kuna wale ambao walijibeba, na ndio maana nasikia wa bwana wanatuitaka se Wakongomani ni vichuchu. Ona gisi muhutu anatesekea mupori sababu ya hawa bwana hawa Batusi, lakini wao ndo walikuwa wa kwanza kwanza kujiunga na 23. Wao ndo walikuwa wa kwanza kwanza kujiunga na Mutusi. Ndiyo maana mimi ningilisema munapowakamata mateka wamoja wamoja, mukwe na watia kwesinye.